Mzigo unaanza kwa kumwonyesha Kasi na mchumba wake ambaye anaitwa Raymond akiwa hapo kwenye gari. Hapa Raymond anamuuliza Kasi anachati na nani. Mwamba ana wivu kinoma, ila Kasi anamwambia hapa amepata taarifa na baba yake kwa amenunua nyumba katika kisiwa cha Banana. Raymond akampongeza mpenzi wake. Muda huu Mwamba akiwa anazungumza, Kasi anamwona mtu ambaye anamfahamu, hivyo anamwambia Raymond aweke gari pembeni. Raymond akafanya hivyo. Kasi akashuka kwenye gari na kwenda kumkumbatia huyu mwamba. Jina lake anaitwa William na huyu ni rafiki yake na Kasi ambaye walisoma shule moja, ingawa mwamba yeye alisomeshwa kwa scholarship. Raymond anawachora tu, kisha na yeye akashuka kwenye gari. Kasi anamuuliza William ametokea wapi. Mjomba anasema ametoka kupeleka CV katika ofisi moja hivi. Mwamba anasema anatafuta kazi. Kasi akamwelewa, kisha akamwambia hilo swala limeshaisha, yeye atampatia kazi. Bidada akamwambia William ampatie namba yake. William akampatia. Raymond yeye anawachora tu. William akamkumbatia tena Kasi, ila raundi hii Raymond akaingilia na kumzingua William kwa kumkumbatia mchumba wake. Kasi akamwambia Raymond huyu ni William na mjomba walisoma wote, pia hawa ni marafiki sana tangia zamani. Raymond yeye hakutaka kula kitu chochote, yeye akamchukua Kasi na kuondoka naye. William yeye anashangaa shangaa tu, mjomba anashindwa kumuelewa kabisa huyu mchumba wake na Kasi, ila mwamba akavunga na kuendelea na mishemishe zake. Baada ya muda, Raymond na Kasi wanaonekana tayari wameshafika nyumbani kwa Kasi. Ule ugomvi bado unaendelea. Kasi anasema yeye na William hawana uhusiano wote, yule ni rafiki yake tu tokea shuleni. Raymond akasema yeye hajali kitu chochote, na tena akamwambia Kasi hiyo namba ambayo amechukua afanye ifute tena sasa hivi. Kasi akakubali. Bidada akampatia simu Raymond na Raymond mwenyewe ndo akaifuta. Mwamba yeye ana wivu kinoma. Kesho yake William anaonekana yupo garage. Jomba anafanya kazi ya kusafisha garage na hapa anajiuliza mbona Kasi hajamtafuta mpaka sasa hivi. Mwamba anahisi huenda alikosa namba ambayo alimpatia Kasi, na mjomba akiwa bado anafikiria, mwenye nyumba yake anampigia na hapa anamkumbusha deni ambalo anamdai. William akasema bado anatafuta kazi, ila akamwahidi mwenye nyumba yake ndani ya wiki hii atakuwa tayari ameshamlipa. Mwenye nyumba akamwelewa, kisha mwamba akakata simu. Kabla hata William hajatulia vizuri, mpenzi wake ambaye ni Chioma na yeye akampigia. William yeye analalamika sana, kwani siku nyingi sasa zimeshapita na kila akimpigia Chioma bidada ashike simu zake. Chioma yeye anaongea kwa dharau sana, kisha bidada akakata simu. William yeye anashindwa kuelewa ni kwa nini anadharaulika hivi au kisa hana hela, ila mjomba akavunga na kuendelea na mishemishe zake. Siku hiyo usiku Kasi anaonekana yupo na sekretari wake ambaye anaitwa Sara, na Kasi ameshamhadithia Sara kuhusu William na jinsi Raymond alivyofuta namba. Sara anashangaa sana na bidada anamuuliza Kasi ni kwa nini alikubali kufuta namba. Sara anamwambia Kasi anamwendekeza sana Raymond, ila Kasi yeye hataki kabisa Raymond azungumziwe vibaya. Bidada anasema anafahamu kabisa Raymond anampenda sana, hivyo hilo litakuwa ni swala la wivu tu. Na kuna kitu kingine, bidada anaelezea mazuri yote ambayo Raymond amemfanyia. Sara yeye anamsikiliza tu. Baadaye Sara akaenda nyumbani kwa Raymond na hapo tunagundua wawili hawa ni wapenzi, na Sara anamuuliza Raymond hii kazi atamaliza lini, kwa maana ameshachoka sasa. Bidada anamwambia Raymond alimuunganisha na bosi wake ili aigize kama ana mahusiano naye, kisha umwibie mabunda alafu wao watokomee. Hapa Raymond akamtuliza Sara kisha akamwambia yeye plani yake ni kuiba zaidi na wala sio kuiba hela tu. Mjomba anasema anataka mmalize babake na Sara alafu wao wachukue kampuni pamoja na nyumba zake zote. Sara yeye akashangaa sana, kisha akamwambia Raymond yeye akumwambia auwe mtu hivi, ile swala yeye akalikataa. Raymond akamlazimisha sana kuendapo akifanya hivyo basi watachukua kampuni, nyumba pamoja na mali zote ambazo babake na Kasi anazimiliki. Sara akamwelewa, ingawa bidada haliafiki kabisa ile swala. Bidada akamwambia Raymond afanye haraka hii plani ikamilike. Raymond akakubali na mjomba akasema siku sio nyingi mambo yao yatanyoka. Siku nyingine tena tunamuona babake na Kasi akiwa ametokea shopping. Hapa William akamuona na kwenda kumsaidia. Mzee huyu anamkubali sana William, kwani kuna kipindi mzee huyu alipatwa na heart attack na William ndiye alimsaidia. Hivyo mzee anamchukulia William kama mtoto wake. Hapa chief akamuuliza William alikuwa anaelekea wapi. William akasema anatafuta kazi, kwa maana kule ambako alikuwa anafanya kazi Senegal aliacha. Mjomba anasema alirudi Nigeria ili kumsaidia baba yake ambaye alikuwa anaumwa, ila kwa sasa anaendelea vizuri. Chief akamwambia William yeye ni mtu mwema sana. Mwamba akamwambia William yeye atampatia kazi katika ofisi yake. William akafurahia sana. Mzee huyu pia akamwalika William kwenye dina. Hivyo hapa huyo mzee na William wakabadilishana namba za simu. William akafurahia sana, kisha wajomba wakaagana na wakaidiana leo jioni watakutana. Na baadaye chief alivyorudi nyumbani, hapo anaonekana anaongea na William na Kasi, na mjomba anawaambia leo jioni itabidi awapeleke kwenye dina. Kasi akasema wao walikuwa na plani nyingine, ila Raymond akaingilia na mjomba akakubali kwa leo hii jioni wataenda dina kwa pamoja. Mzee huyu akafurahia sana na akamwambia leo watakuwa na mgeni. Kasi akamuuliza baba yake huyo mgeni ni nani? Ila mzee akamwambia hiyo itakuwa ni surprise, kisha yeye akaondoka. Baadaye jioni familia hii inaonekana tayari ipo restaurant, lakini mpaka sasa William hajafika, na Kasi akamuuliza baba yake kuhusu mgeni wake. Chief akamwambia asijali, muda sio mrefu huyo mgeni wake atafika, kwa maana anawasiliana naye. Na kweli kabisa hata kupita muda mrefu wala nini, William akaingia hapa. Kasi na Raymond akashangaa Sana. William akamsalimia Chief, kisha akamsalimia Raymond, alafu akamsalimia na Kasi, alafu na yeye ndo akakaa. Chief yeye anamkubali sana William na hata anamuita mtoto wake. Ile swala linamshangaza sana Raymond. Hapa hii familia ikapata dina kwa pamoja. Chief akamwambia William yeye atampatia kazi na pia inambidi aje aishi kwenye apartment yake. Mjomba anachotakiwa kufanya ni kwenda na nguo zake tu. William akasema yeye anasema ambayo anaishi, hivyo swala la malazi kwake sio shida. Huyo mzee akamlazimisha sana na final William akakubali kwenda kuishi kwenye apartment ambayo amepatiwa na huyu mzee. Raymond yeye anatazama tu, na wajomba alivyotoka hapa, Raymond akaenda kumlaumu Kasi na akamwambia amemfanyia Max kumleta William pale. Kasi anasema hata yeye mwenyewe alikuwa hajui, hivyo hahusiki na lolote. William akamaindi sana, kisha yeye akaondoka zake. Mwamba akaenda nyumbani kwake na Kusara akagundua mjomba yuko sawa, hivyo anamuuliza na shida gani. Raymond akasema ujio wa William unaweza kuharibu misheni yao, kwa maana Chief anamkubali sana William. Sara akamwambia Raymond option ndogo tu, wachukue hicho kidogo ambacho walikuwa nakitaka alafu waondoke. Raymond akakubali, kisha akamwambia Sara amtafutie taarifa zote ambazo zinamhusu William. Sara akakubali. Okay, sawa. Kesho yake William anaonekana amekuja kumchukua bosi wake ili waende kazini. Na Pakasi anaonekana hataki kabisa mazoea na William, hadi William pamoja na Chief wanashangaa sana, kwani Kasi alikuwa anamkubali William na wajomba ni marafiki kinoma tangia zamani, hivyo wamba wanashindwa kuelewa Kasi amepatwa na nini. Wajomba wakaanza safari ya kuelekea kazini. Hapa kila mtu amnunia mwenzake. Baadaye jioni Raymond akaenda nyumbani kwa Kasi na kumwamba anaomba msamaha kwa tabia ambayo alionyesha jana. Kasi akakubali kumsamea. William yeye anaongea na mchumba wake na kumuuliza ni kwa nini kila akimpigia simu apokei. Muda huu simu ya Chief inaingia kwa William, hivyo William akapokea. Chief akamwita na William akaelekea huko. Huku William akatumwa aende nyumbani kwa Raymond, kwani kuna mafaili ambayo inambidi Raymond ya sign. William akakubali, kisha mjomba akaenda moja kwa moja hadi nyumbani kwa Raymond. Kumwamba akakuta kina Raymond wakiwa wanapenzika. Mjomba yeye akushtuka wala nini. Raymond akamuuliza William ni kwa nini ameingia bila kugonga hodi. William akasema amegonga sana, ila kuna mtu ambaye alimfungulia na ndio maana ameingia. Mjomba anasema ametumwa na Chief Raymond asaini haya mafaili alafu yeye ayarudishe. Raymond akachukua mafaili kisha akamwaga wino, alafu akamuuliza William kama ameona kitu chochote. William akasema ameona kila kitu ambacho Raymond pamoja na Sara walikuwa wanafanya. Raymond akamwambia William yeye ana uwezo wa kumfukuzisha kazi, hivyo akileta upuuzi basi kazi ataipoteza. Kisha baada ya kusema haya, Raymond akamuuliza tena William kama ameona kitu chochote. William akasema hajaona kitu chochote, kisha yeye akaondoka. Pia hapa tunagundua William na Kasi bado wazungumzi, hadi William mwenyewe anashangaa kwani hii haipo sawa. Mjomba pia kila akimpigia mpenzi wake bidada apokei, hivyo kwa William kila kitu kwake ni cha moto. Kesho yake William akaenda kumchukua Kasi ili uende kazini. Kasi anaonekana bado yuko sawa. William akamuuliza Kasi amemkosea wapi, kwa maana anavyomtreat sio sawa. Kasi yeye acheki na wote, bidada hataki kabisa kuzungumza na William. Na baada ya Kasi kufika ofisini, Sara anamchunguza Kasi kama bidada anazungumza na William, na hapa akagundua kwa Kasi haongei na William. Hivyo Sara yeye yupo kwenye misheni yake ya kuhakikisha wanamwibia Kasi. William yeye akaona ile swala haliko sawa, hivyo mjomba baadaye akamfuata Kasi kisha akamuuliza kama kuna kosa ambalo amemkosea. Mjomba anaomba msamaha. Kasi akaona sio kesi, akamwambia hajafanya kitu chochote, naye pia anajikaza tu kujitenga na mwamba, ila ni ngumu kwake. Bidada anasema Raymond hataki kabisa Kasi awe na karibu na William, hivyo bidada anamwomba William akae naye mbali. William akakubali, ila mjomba akamwomba Kasi au anakubali kusalimiana naye tu, kwani wao mara nyingi huwa wanakutana, hivyo kununiana hiyo inamuumiza zaidi. Kasi akakubali, hivyo mjomba amekubaliana kila watapoonana basi watakuwa wanasalimiana. Raymond na yeye akaona ili plani yake iwe rahisi, inambidi amvalishe pete uchumba Kasi, na bidada akajaa kwenye mfumo akakubali pete ya Raymond. Hii taarifa Chief na yeye akaipata, kisha akamhadithia William. Mjomba William yeye anajua kabisa Raymond sio mtu sahihi, ila mwamba akavunga, kwani ameshaonywa. Sara yeye tayari ameshafanikiwa kupata taarifa za William. Raymond anagundua kwa William ana mchumba ambaye ndo Chioma, hivyo hapa akampiga simu Chioma na kumwambia William anamchiti. Chioma baada ya kuambiwa hivi, dada akampiga simu William kisha akamlaumu sana, ila William yeye mwenyewe haelewi ile swala ambalo analaumiwa. Na hapa Chioma akakata simu, dada amemind kinoma. Kesho yake tena William akaitwa na Chief, na hapa akaambiwa kuna document ambazo ameweka sign, na hizo document ni za upigaji katika kampuni. William akaangalia kweli kabisa kuna hii ni saini yake, ila mwamba anasema hizo document yeye haja sign. Mjomba akijitetea sana, ila Chief hakumwelewa na akamwambia watafanya uchunguzi. William akajaribisha hata kumwelezea Kasi, ila bidada na yeye bado amwamini. Raymond akamfuata William na hapa mwamba akamwambia kwa alimuonya tangia zamani, ila yeye hakutaka kumsikiliza. Hivyo Raymond ndiye amemseti William na William anajua kabisa, ila ndo hivyo hana la kufanya. Raymond akaendeleza biti na akamwambia akiendeleza usumbufu basi hiki kibarua chake kitaota nyasi. Mwamba anasema Kasi anamwamini sana, hivyo hata akaenda kumwambia chochote yeye hawezi kuaminika. Raymond yeye anatamba tu, ila William amefyata mkia. Baadaye usiku William akampiga simu mpenzi wake.
Ila ndo hivyo, bidada hashiki simu na sasa zimeshapita siku kadhaa. William akamtumia ujumbe wa sauti kwa anataka kuongea naye, kisha mwamba akaenda kwa Kasi ili kuomba asikilize, kwani yeye hakusaini zile dokumenti. Kasi akamkataa. Hapa William akatoa hasira zake zote za kusingiziwa pamoja na za mchumba wake. Mjomba akafoka sana, kisha akarudi nyumbani kwake, na huku mwamba anaonekana ana mawazo sana, dunia imemwelemea. Na kesho yake William akaenda nyumbani kwa Kasi kuomba msamaha juu ya kitu ambacho kimetokea jana. Kasi akamwelewa na akamwambia kuhusu kesi yake, yeye atafanya uchunguzi na endapo akikuta anamdanganya basi balaa lake litakuwa kubwa zaidi. William anachokisema yeye hana kosa lolote. Kasi akamwelewa. Siku nyingine tena Kasi anaonekana ipo restaurant anamsubiria Raymond. Bidada anampigia sana mjomba, ila ndo hivyo mwamba hakoti simu zake. Hapa bidada akahuzunika sana, alafu akamwita William ili aje amchukue. William akaja hapa kisha akamchukua Kasi na Wamba akiwa hapo kwenye gari. Kasi analalamika sana juu ya kitu ambacho Raymond amemfanyia, ila William anamtuliza. Raymond yeye anaonekana amelala na Sara. Mwamba hapa ndio anaamka na anagundua hajaenda sehemu ambayo walikubaliana kukutana na Kasi. Mjomba akajua kabisa tayari ameshavuruga, hivyo hapa akampiga simu Kasi, ila Kasi hakupokea simu zake. Na kesho asubuhi na mapema kabisa mwamba akaenda nyumbani kwa Kasi na huku akaomba msamaha juu ya kitu ambacho kimetokea jana. Mwamba anasema jana alikuwa anaumwa sana. Kasi alivyosikia kuhusu ugonjwa, bidada akamwonea huruma Raymond na hapa akamsamea. Hivyo wamba wakarudi kama kawaida. William yeye anawachora tu na anafahamu kabisa kwa Raymond ni muongo na mjomba alikuwa yupo na Sara. Okay, sawa. Baada ya siku kadhaa tena kupita, William anaitwa na chief na huku anaambiwa ameshafanya uchunguzi na amegundua ile sign imefujiwa. Chief akamwomba msamaha William kwani hakumwamini licha ya wema wote ambao alimfanyia. Kasi na yeye akaomba msamaha, William akawasamea na akauliza ile sign ni nani ambaye alifoji. Wajomba anasema wao bado wanafanya uchunguzi. William akauelewa, kisha yeye akaondoka. Hapa chief anasema anatamani sana kumfahamu huyo mtu ambaye alifoji hiyo sign. Mwamba anasema akimpata basi atajuta. Upande mwingine huko Raymond na Sara wanapanga mkakati wao wa kumfanya chief paralyze, alafu wao wamvuruge Kasi au wachie kampuni, kisha wao watauze hisa zote, alafu atatoroka. Mkakati ukawekwa hivyo. William na Kasi na wao sasa wana ukaribu. Siku hii Raymond akaenda kupiga vyombo na chief na hapa akamwekea ile dawa, na baadaye Kasi alivyorudi nyumbani akamkuta baba yake amezimia. Bidada akamwita William kisha wakamchukua chief na kumpeleka ndani, na baadaye daktari anaonekana alikuja hapa. Raymond na yeye ndo anafika na Kasi anamwambia daktari amesema baba yake ameparalyze, hivyo hawezi kufanya kitu chochote kwa sasa. William yeye anawachora tu, ila Raymond anafurahia kindani ndani, kwani anajua kabisa kazi yake inaenda kuwa rahisi. Kesho yake tena Sara anakuja kumwona Kasi na hapa anampatia pole. Kasi akamwambia Sara kwa kuanzia sasa majukumu yote ya uongozi wa kampuni amemwachia Raymond, hivyo kama ana shida yoyote basi awe anawasiliana na Raymond, kwani yeye yuko busy kumwangalia baba yake. Sara akamwelewa, hivyo Kasi yeye tayari ameshakabidhi kampuni kwa mzee baba Raymond. Siku hii pia William anakuja hapa na anamwambia Kasi aende kalale, kwani hajapumzika tangu baba yake apatwe na hili janga, hivyo anamsibi dada aende akaoge na alale. Mjomba anasema yeye atamwangalia chief, hivyo asijali. Kasi akakataa, ila William akamlazimisha sana. Hata William anasema chief kwake ni kama baba, hivyo hili analifanya kama mtoto kwa baba yake. Kasi akamwelewa, kisha yeye akaondoka. Mjomba pia akampikia Kasi. Kasi anashangaa sana juu upendo ambao William anao, kwani ameshamlisha baba yake na bado anamjali na yeye. Mwamba anajali sana familia, hadi mjomba Raymond mwenyewe akamaindi. Mwamba anamwambia Sara, William anajipendekeza sana kwa Kasi, hivyo endapo asipokuwa makini basi William atamchukua Kasi kufanya shughuli yao kuwa ngumu zaidi. Sara akamtuliza Raymond. Mjomba William yeye akaendelea kujali sana familia. Wakina Raymond wao wana plani namna ya kuiba kila kitu katika hii kampuni. Mwamba anasema Kasi akileta usumbufu basi na yeye watammaliza. Wajomba wakatengeneza mkakati wa kumfanya Kasi assign his document, halafu wao wapate idhini ya kuuza hisa. Mjomba anasema watafanyia mkakati muda ambao Kasi atakuwa distracted, hivyo wanasubiria huo muda ufike, halafu wao wamalize hiyo shughuli. Wamba wakasuka mkakati vizuri kabisa na wanasubiria kawao tiki. Okay, sawa. Baada ya siku kadhaa kupita, Kasi na William wanaonekana wanabishana kuhusu kampuni, na muda huo Sara anakuja hapa. Dada amekuja na document ili wamsainishe Kasi bila yeye kujua, alafu wao wachukua maokoto na kutoroka. Sara kaona huu ndo wakati sahihi, kwani Kasi ipo distract, hivyo bidada akaingia hapa akampatia Kasi ya sign. Kasi akasign tena bila hata kusoma, na alivyomaliza kusign Sara akaondoka. Bidada ana furaha sana, na hata alivyotoka nje akampiga simu mchumba wake na akamwambia shughuli imeshaisha, kwani Kasi amesign. Wamba akafurahia sana. Siku hii Raymond akaja kwa Chief. Mwamba akamwambia Chief siku sio nyingi mtoto wake atakuwa kama yeye na yeye hawezi kumsaidia chochote. Mwamba anatamba tu, kwani anajua kabisa muda mchache sana umebakia na yeye awe doni mkubwa sana. Na mjomba alivyotoka hapa akakutana na Kasi. Mwamba akamwambia Kasi anaenda kumwandalia juice. Kasi akakubali na mjomba akaenda kuchukua juice, alafu akaweka dawa kisha akamletea Kasi. Ila kabla Kasi hajanywa, William akaingia hapa, Sara na yeye akaja hapa. Hapa Kasi akawashia TV na kuwekea Kitu ambacho walikuwa wanajadiliana. Wajomba wanashangaa sana, kumbe nyumba yao ilitegwa kamera bila wao kujua. Hivyo kumbe mkakati wote ambao walikuwa na plani, Kasi na William walikuwa wanafahamu, hivyo na wao walikuwa wanachora tu, hata kusign zile document ilikuwa ni mchoro, na yale mabishano kati ya William na Kasi ule pia ulikuwa ni mchezo. Hivyo kipute kimekuwa cha moto sana, wajomba wanaoigizia na wao wanaigiziwa, hivyo ni maigizo matupu ambayo yanaendelea hapa. Kasi anasema William amemsaidia sana, kwani endapo William asingekuwepo basi leo hii bidada angeparalyze kama baba yake na mkakati asingeujua. Hivyo Kasi anamshukuru sana William. Raymond na Sara wao wanaomba msamaha, ila Kasi akapiga simu polisi, hivyo Raymond na Sara wakakamatwa na mapolisi. Okay, sawa. Baada ya wiki kadhaa kupita, William anaonekana anapambania sana kampuni. Kasi anamshukuru sana William kwani mjomba amekuwa sana yeye na baba yake. Pia bidada akamwambia William nafasi ya director ipo wazi na yeye ndiye anatakiwa awe director wa kampuni yao. William akasema hilo swala atalifikiria, na kuanzia hapa William ako karibu sana na hii familia. Hapa Kasi akampatia taarifa njema kwa baba yake ameanza kuimarika na sasa ameshaanza kutembea peke yake. Wajomba wakafurahia sana. Kasi yeye anamshukuru sana William kwa kila kitu ambacho anawafanyia. Hivyo sasa hii familia tayari imeshaungana na urafiki wa Kasi pamoja na William umerudi. Sasa kama ulizania William na Kasi watakuwa wapenzi, umefeli mdogo wetu. Wajomba hawakuwa wapenzi, wao walibakia kuwa marafiki tu. Hivyo mkeka wako umechanika. Yo, imekuwa ni good time sana kwa nawe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ila kabla sijaondoka nikwambie mwanetu, kama hii ndo mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi jichelewe mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zote punde tu unapoweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unfollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa na nazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.